Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, wengi tunafahamu mzazi mwenzake na msanii Diamond Platnumz Tanasha Donna ametua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya ziara zake mbalimbali, lakini pia biashara zake ambazo amekuja kuzifuatilia hapa nchini Tanzania. Lakini pia tunachokifahamu, Tanasha Donna pamoja na msanii Diamond Platnumz, hao watu wawili hawapo sawa, na sababu kubwa ambayo imepelekea hawapo sawa, Mama Dangote aliwahi kufunguka kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anaweka kiburi au anashindanisha watoto. Akiona mtoto wa Zari the Boss Lady labda kafanyiwa kitu fulani, na yeye pia anataka mtoto wake afanyiwe kitu hicho hicho. Sasa hicho kitu kimepelekea msanii Diamond ameamua kumnyamazia kimya, ameamua kukaa naye mbali kwa sababu tu anaona huyu mwanamke anataka kunipanda kichwani, na kama ambavyo tunamfahamu msanii Diamond, bana, kichwa chake kimekaa kushoto. Ukileta mambo ya fyoko fyoko, basi yeye anakuonesha ni nani. Sasa Tanasha Donna kwa sasa hivi anakiona, kwa sababu ukiangalia mtoto wa Tanasha Donna amefanana sana na msanii Diamond. Huenda ndicho kitu ambacho Tanasha Donna mara nyingi sana alikuwa akijivunia kwamba mtoto wangu nimeleta kopi ya Diamond, huenda basi nikapata nafasi kubwa zaidi kwa msanii Diamond Platnumz, lakini ilikuwa ni tofauti. Msanii Diamond anawapenda watoto wake wote, na kitu ambacho anakizingatia zaidi basi ni kumwangalia yule mtoto, yani kwa namna gani ataenda shule vizuri, atavaa vizuri, atakula vizuri. Yani kiufupi msanii Diamond ni baba bora kiukweli. Lakini Tanasha Donna na yeye pia ameendelea kuweka kiburi chake na wala hatamani kabisa kuongea na msanii Diamond Platnumz, na ndio maana mpaka leo hii tunawaona hao watu inaenda takribani mwaka Tanasha Donna hajamleta mtoto wake Naseeb Junior kuonana na baba yake. Ni kitu ambacho sio kawaida kabisa. Ukiangalia waligombana mwaka jana mwezi wa 12, na kwa sasa hivi huu ni mwezi wa 9, mwaka unaenda kuisha. Tanasha Donna hajamleta mtoto kwa baba yake na wala mtoto hajaonana na baba yake kwa muda mrefu. Ni mazingira mabaya sana wanamtengenezea mtoto, lakini wao huenda hawafahamu kama itaenda kumwathiri mtoto kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia mtoto tayari alishatengenezewa mazingira ya kuonana na baba yake mara kwa mara, lakini imekuwa ni tofauti. Baada tu ya baba na mama kugombana, mtoto apate tena ile haki ya kuonana na baba yake, haki ya kuzungumza na baba yake. Lakini tunaweza kusema ni kama vile kaupepo kabaya kamepita kwa msanii Diamond, kwa sababu ukiangalia watoto wake wote kwa sasa hivi hazungumzi nao. Huyu mtoto wa Tanasha Donna basi amemsusia, lakini pia wale watoto wa Zari the Boss Lady pia amewasusia. Na tuseme kiufupi, msanii Diamond ana ugomvi na wazazi wenzake, ana ugomvi na Tanasha Donna, lakini pia ana ugomvi na mwanamama Zari the Boss Lady, kila mmoja wakiwa wamekorofishana kwa namna tofauti tofauti. Sasa siku leo Tanasha Donna bana aliweza kuzungumza wazi katika moja ya media kubwa sana ambayo aliweza kuulizwa au kuhojiwa. Aliulizwa bana, uliwahi kutamani au kufikiria kuwa mke halali wa msanii Diamond Platnumz kile kipindi ambacho ulikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi? Kwanza kabisa Tanasha Donna ameweza kujibu ile swali na kudai kwamba kitu kikubwa ambacho anakifahamu kipindi akiwa na mahusiano na msanii Diamond, alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana, lakini pia anakuambia watu wengi sana wanazungumza maneno mabaya kwamba Tanasha Donna umefuata pesa pale kwa Diamond, lakini pia wengine wakiwa wanadai Tanasha Donna umeenda tu ili mradi tu muziki wako uweze kufika mbali zaidi, kwa sababu tunafahamu Tanasha Donna ni msanii wa sanaa ya muziki, lakini muziki wake tuseme haujaweza kufika mbali zaidi na hajapata mashabiki wengi zaidi kwa sababu tu hajawashirikisha wasanii wazuri katika muziki wake. Lakini pia muziki wake mara nyingi sana Tanasha Donna huwa anaimba wa taratibu taratibu, lakini tulishuhudia katika ngoma ambayo Tanasha Donna alimshirikisha msanii Diamond kile kipindi wakiwa na mahusiano ya kimapenzi, basi ile ni ngoma ambayo ilifika mbali sana na msanii Diamond, basi ilisababisha akapata matokeo makubwa sana, lakini pia Tanasha Donna akafahamika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Tanasha Donna ameweza kujibu na kudai kwamba kitu ambacho anakifahamu kile kipindi alimpenda sana msanii Diamond, lakini pia anakuambia alimuomba sana Diamond kwamba wafunge ndoa, lakini anakuambia mwenzake alikuwa akimzungusha. Diamond akiambiwa tufunge ndoa, yeye anakuambia basi sawa, tutafunga mwakani, mwakani inakuwa mwakani, mpaka wakafanikiwa kupata mtoto. Baadaye Tanasha Donna wakakorofishana na msanii Diamond, basi maisha yakawa yameishia hapo, na Tanasha Donna akakwambia mimi nikaendelea na maisha yangu na yeye akaendelea na maisha yake, tukabaki tu kulea mtoto. Lakini mpaka sasa hivi hata swala la kulea mtoto msanii Diamond halifahamu. Yote hiyo ni kwa sababu tu hao watu wawili wamegombana, na Tanasha Donna anakuambia Hawezi kabisa kujishusha kwa kosa ambalo anaona kabisa hajalifanya. Hivyo basi ameamua kukaa kimya, lakini pia ameamua kumpotezea msanii Diamond kwa sababu tu anaona ni mtu ambaye anapenda sana kunyenyekewa, ni mtu ambaye anamuona kwamba ana shida, huenda atarudi, huenda atamfuata, ili mradi tu aweze kuyaweka mambo sawa. Lakini Tanasha anakwambia bana, yeye na Diamond hawapo sawa kwa sasa hivi, na anamlea mtoto wake peke yake na hajazungumza na Diamond, inakwenda mwaka sasa tangu wagombane mwaka jana mwezi wa 12. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.